Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Usinichukie kisa dini, mana matendo ya mwenzangu mabaya ni kufuru. Oh, nachojua.
Nakuomba kuwa makini na hatua zako.
Lakini mdogo wangu, nakuomba usisahau kile kitu nilichokwambia. Sawa?
Sawa.
Haya bana. Ufanye wahi basi nyumbani.
Ah, subiri mimi nikamwangalie mama. Nimsaidie hata kazi.
Haya, mwambie mama namsalimia.
Idi, acha mambo yako.
Najisikia furaha sana kuona mtoto wetu akizaliwa.
Hata mimi pia nasikia furaha sana.
Hapa nategemea akizaliwa mtoto wa kiume itakuwa na furaha.
Mimi nataka wa kike.
Huyu atakuwa ni wa kiume, atafuata nyayo za baba yake.
Nikuulize swali.
Ndio, niulize.
Nikijifungua mtoto tutamwita jina gani?
Naona tumuite Devi.
Nahisi nitakushinda. Mimi jina langu la kike ataitwa Janet.
Sawa, mtoto ni mtoto, lakini mimi ningefurahi sana tukapata wa kiume.
Nitakushinda. Nataka mtoto wa kike.
Amna, kunishinda ni ngumu sana.
Je, nikikushinda nako utanipa zawadi gani?
Zawadi ni zawadi, nitakuangalia zawadi yoyote
Nzuri.
nzuri ambayo utakayopenda wewe. Sasa mke wangu,
Abe.
nilikuwa naomba unifuatie maji ya kunywa.
Lakini mume wangu, si umetoka huko kabisa ndani. Sasa unavyonisumbua hivi, unaona hali yangu mwenyewe jinsi nilivyo. Na mimi nachoka, kwani usiendee mwenyewe?
Amna, hapo ndo nafanya mazoezi.
Basi sawa.
Sasa.
Shem.
Naam.
Mbona kimya sana?
Ah, hamna. Napitia pitia ile faili hapa ofisini.
Nakuona tu.
Ndio maana nimeona nipo kimya, ila sipo kimya sana. Yeah.
Vipi huko kazini unaendeleaje?
Ah, kazi ni kimya tu. Mimi mtoto wa kazi kazi. Kama mama yetu anavyotuambia hapa, kazi tu.
Basi ni jambo jema.
Ah, safi tu.
Basi ni jambo zuri. Naona tu umetulia. Msomi.
Kwani kuna nini?
Sijui. Nashangaa umefika hapa, kaondoka.
Okay, nafikiri wewe mwenyewe unaona hali yenyewe halisi.
Ndio.
Mimi siongei chochote.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, huyu ndio shemeji yako. Nampenda, ananipenda. Na kuhusu yule, siku sio nyingi lazima tuachane, ninarudi na kuja kwa huyu hapa. Kwa huyu hapa shemeji yako, naomba umchukulie kama yule mwingine. Sawa?
Sawa shemeji, nimefurahi kukufahamu. Nadhani sio mara ya kwanza kukuona. Mara ya kwanza ni kuona ukuja nyumbani na hii ni mara ya pili. Naomba umpende sana dada yangu.
Nikuondoe hofu shemeji yangu, maana bado nina mengi sana kufanya na dada yako. Nitampenda, nitamlinda, wala tusio na shaka. Kwa jina langu naitwa Hamisi Saidi.
Sawa dada, ngoja mimi niwaache. Niwahi nyumbani.
Okay shemeji, kama hutojali, ningeenda na hichi kiasi kidogo cha hela naweza kusaidia nyumbani na mambo yako madogo madogo haya. Haya, tutaonana tena, usijali shemeji yangu. Kiukweli leo nimeshukuru sana, nimfahamisha na ndugu zako, maana unaendelea kunipa ukaribu, naendelea kufahamu familia yako vizuri. Japokuwa nilikuwa simfahamu, nilimkuta tu siku moja tu pale uani akiwa anaosha vyombo. Shukrani sana. Kiukweli naendelea, yani nazidi kuendelea kukupenda. Yaani unaingia ndani ya moyo wangu kiukweli yani.
Asante, nami nakupenda pia.
Yaani wewe usijali. Mateso yote ambayo umeyapata kwa mume wako, kwangu kija utafurahi.
We, kweli?
Yaani shaka yote ondoa, kwangu mimi lazima ufurahi kwa kila jambo, maana hela ninazo. Yaani hutokuwa na shida yoyote ile. Chochote kile unachotaka mimi nitakupatia, sababu mimi ndio mume wako mtarajiwa.
Sawa.
Usihofu kuniambia chochote kile unachohitaji kwangu mimi.
Sawa, mimi nafurahi sana kusikia hayo mambo unavyoniambia. Nafurahi sana. Na ndio maana nakupenda pia.
Yaani usiwe na shaka. Yaani upendo kwangu ndio umefika.
Sawa.
Unajua bro,
Yes.
mimi kuna kitu nataka tuzungumze hapa.
Okay. Unaweza kuzungumza. Mbona upo free?
Unajua kuna vitu vinavyoendelea hapa juu ya shemeji yangu sivielewi kabisa. Na isitoshe wewe kaka hufuatilii. Pili, umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana, na hapo nyuma haukuwaga hivyo.
Okay.
Shemeji yangu mimi amebadilika sana, kawa ni mtu mwenye tabia za ovyo, akiambia ambiliki, ukimweleza hivi aelezeki. Na wewe kaka umekaa tu unaangalia hivi, ni kwa nini? Na kati familia yetu haikuwa hivyo, ilikuwa ni familia yenye furaha, amani na upendo, kusikilizana kwa kila mtu. Je, kwa nini unaliangalia hichi kitu hivi bila kufanyia kazi yoyote?
Unajua Mitikani, unachokizungumza upo fresh. Upo vizuri sana. Sasa hivi najikuta mimi ni mtu mwenye mawazo. Kila time nakaa tu nawaza. Nashindwa kufikiria vitu vingine. Na najua kabisa yote ni kwa sababu ya shemeji yako. Shemeji yako kwa sasa hivi amekuwa mtu ambaye yupo tofauti sana na hapo nyuma. Nashindwa kuelewa kipi zaidi sana kinachombadilisha shemeji yako. Mpaka inafika hatua ya mimi hata mume wake anashindwa kunisikiliza. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nikikumbuka tulipotoka mimi shemeji yako, wewe mwenyewe unatambua. Unajua vizuri kabisa. Lakini sasa hivi naona mabadiliko makubwa sana. Shemeji yako sometimes amekuwa mtu ambaye anavaa uso wa mbwa. Ina maana hata mimi mume wake inafika stage ananikolomea, ananifokea. Why? Nashindwa kuelewa.
Kubwa zaidi sana shemeji yako anachokidai yeye ni talaka tu na hataki kitu kingine.
Shemeji amefikia hatua hadi kutaka talaka. Hivi hajui kwamba ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu? Hamna. Bro, unatakiwa uamke. Unatakiwa uamke. Kwa maana kwa hadi mwanamke anafikia hatua ya kutaka talaka, kuna kitu kinachoendelea. Sio bure. Kwa maana mapenzi ambayo mlikuwa nayo hapo mwanzo wala singehitaji talaka. Kuna mchezo hapa bro. Stuka, stuka.
Okay. Poa mdogo wangu. Yeah, nafikiri nimeelewa. Najaribu kulifanyia kazi.
Wekeni chanzo cha kuona maisha ni magumu, na maisha huonekana mepesi ukiwa na yule umpendaye.
Nikwambia mara ngapi kama ustahili kuja hapa nyumbani? Wewe mbona uelewi?
Zuu, mimi nakupenda. Na mimi sio chochote kile hata kama kitukuta hapa.
Elewa basi, mimi bado ni mke wa mtu. Bado tujafikia basi malengo yetu. Hebu basi elewa. Sawa. Tawana, ila tambua bado niko kwenye utawala wake na muda sio mrefu bado atafika hapa. Sasa akikuja kukuta hivyo nimesimama mimi na wewe itakuwaje? Naomba basi uende. Nielewe basi, naomba uende.
Okay, sawa.
Naomba uende.
Shemeji.